Na hongera sana kwa siku ya leo kufikisha timu mpaka muda huu uwanjani na timu muda si mrefu imeingia uwanjani kumenyana. Umejiandaje hasa na ushindi na umejiandaje na kucheza mchezo wa siku ya leo?
Nimejiandaa vizuri ndugu mtangazaji. Sisi malengo yetu kufika fainali safari na kuchukua ubingwa. Mwaka jana tulicheza mashindano tukafika hatua ya nusu fainali, lakini mwaka huu tumezamilia kufika fainali. Ile nguvu iliyokuwa mwaka jana tumeongezea kidogo. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri na wachezaji wako vizuri na kila mchezaji kiutimamu wa mwili yuko vizuri.
Naam, ndani ya uwanja namuona mchezaji aliyekuwa mchezaji wa zamani wa timu ya Simba Sports Club Salum Machaku. Labda kuna kitu gani anaongeza kwenye timu yako?
Salum Machaku ni mchezaji ambaye mwenye experience, kwa hiyo kuwepo kwake kutaleta chachu kwa sababu ana vitu vingi vya experience kushinda hata watoto ambao sasa hivi. Kwa hiyo kuwepo na Salum Machaku, mimi najivunia kwamba timu inaweza kufanya vizuri zaidi.
Bwana coach, umeanza na mfumo wa aina gani leo ndani ya uwanja?
Leo nimecheza mfumo wa 442.
442, nafikiri ni mfumo ambao unaweza kukupa kitu leo.
Kwa leo utalipa kitu kwa sababu naangalia, lakini kila unapokwenda nitakuwa nabadilisha, sababu leo ni mechi yetu ya kirafiki, lakini amini Jumatatu itakuwa tarehe 22 tutacheza mechi yetu ya mashindano dhidi ya Kibamba. Hii leo kuangalia hii inakuwa kama kuangalia timu iko vipi, lakini kuanzia Jumatatu tunaingia kwenye mashindano tutafanya vizuri.
Una wachezaji takriban wangapi ambao wanaweza kukuwezesha kuingia kwenye mashindano?
Nao 18, nao wachezaji 18 ambao nitawatumia kwenye mashindano.
Kuna mchezaji mwingine wa ligi kuu tofauti na Machaku?
Niko naye Abdalla Seseme atakuwepo katika mechi, atakuwepo naye.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Haya, asante.